Laiti kama ningejua, ama laiti ningejua.
Jambo Afrika, jambo Kenya, Uganda na Angola. Wananiita Abby Mastory hapa, simulizi yako ambayo iliyokuwa ubaoni ni Kisu cha Muuaji, na mimi ndio msimulizi wako Abby Mastory. Napenda kulirudia hilo, usisahau kusubscribe, kushare, kucomment pale chini katika chaneli yako ya Abby Mastory. Tuliishia kwamba pale yule msichana ndo ameingia pale hotelini. Baada ya kuingia pale akamwambia baba yake, baba, naomba huyu mtu asiwepo hapa na sihitaji tena kumuona. Lakini mzee alisimama na kumwambia, kabla bado hujarudi kutoka huko shuleni, mimi nilikuwa na huyo na nimefanya naye sana kazi, kwa hiyo ni mtiifu, labda uniambie kosa lake nini. Akamwambia basi nitakwambia siku nyingine kwamba huyu ana kosa gani. Kiukweli Justini bado aliendelea kusimulia na kusema kwamba mimi kitu hichi ambacho kinachonitokea sijapenda. Kama leo hii mwanao ananiambia mimi kwamba niache, yani kwamba mimi niache, kwamba nisifanye kazi hapa, ni kitu gani ambacho kilichotokea? Mzee yeye anasema kwamba huyu atanieleza vizuri nyumbani, hakuna tatizo, kuwa na amani tu. Justini bado anaendelea kusimulia, anasema kwamba yule msichana alimwangalia kwa jicho moja baya sana, mpaka yeye mwenyewe aliingia kinyongo. Yule mwanamke hakukaa sana, aliondoka, na Justini alifanya shughuli zake na akarudi nyumbani. Kumbe kipindi ambacho anarudi pale Justini nyumbani anajiuliza maswali mengi, na Justini akaamua kuacha kazi. Sasa angalia kitu cha ajabu. Kipindi Justini ameacha kazi yuko nyumbani, mjomba wake ndio tayari kashapata kazi sehemu nyingine na majibu yakajibiwa. Justini sasa aliajiriwa moja kwa moja na akaanza kufanya shughuli zake katika kampuni ambayo iliyomwajiri, kampuni kubwa tu hapa Tanzania. Justini anasema kwamba alianza kufanya kazi na akawa analipwa hela nyingi, lakini pamoja yeye analipwa hela nyingi, chuki ya yule mwanamke anaifikiria ni kwa nini imekuwa vile. Justini anakuambia kule ambapo alipokuwa anafanya kazi alimpata mpenzi, na baada ya kumpata mpenzi kweli walikuwa wanafanya tendo la ndoa kama kawaida. Lakini maswali mengi anakuja, Justini anasema kwa nini imekuwa hivi? Basi siku moja Justini alirudi nyumbani. Baada ya kurudi nyumbani na mpenzi wake, walipofika nyumbani wakawa wanapika chakula. Ghafla alishangaa hodi inagongwa. Baada ya kugongwa ile hodi, Justini alinyanyuka pale katika kiti ambapo alipokaa, akaenda akafungua mlango. Baada ya kufungua mlango akakutana uso kwa uso na yule mwanamke ambaye anaitwa Suzi. Suzi akaangalia akaona, kumbe una mwanamke. Kwa hiyo mimi ulikataa kufanya mapenzi na mimi, baadaye uje kuoa. Justini anakwambia alimwambia Suzi, ni miaka mingi imepita mpaka sasa hivi, leo hii umekuja kunifuatilia baada ya kusikia kwamba mimi nimeoa. Akamwambia hapana, wala usijali. Nimesikia unafanya kazi sasa hivi na nimetajua mpaka kampuni unayofanya kazi. Unasemaje, naweza kuja kukuona? Justini aliona ni hali ya kawaida tu, akamwambia basi sawa, mimi niko kampuni fulani natakiwa uje. Kama unakuja uje. Akasema sawa, kwa sababu kuna bidhaa mimi naitaka kwenu. Yule mwanamke wake Justini alichukia sana na kuonyesha kwamba hakutoridhika na yale maneno ambayo alikuwa anaongea Suzi. Baada ya Suzi kuondoka, yule mwanamke wa Justini akamwambia, basi ungesubiri hivi kabla bado hujanipa ujauzito. Kwa nini unayafanya haya? Kwa nini unayafanya haya na mwanamke wako kaja kunitukana? Lile ni jambo la kunitukana. Anasema wewe ulikataa kufanya naye mapenzi mpaka umesubiria umeoa. Kwa hiyo naye anakutaka ama vipi? Kiukweli yule mwanamke aliingiwa hasira sana, na yeye mwenyewe Justini aliingiwa na hasira, alitaka kumpiga yule mwanamke lakini ilishindikana. Justini bado anaelezea kwamba baada ya asubuhi kufika alikwenda kazini, na kitendo cha kufika kazini alimkuta Suzi kafika kabla ya yeye. Justini anajiuliza huyu mwanamke amefikaje fikaje? Lakini Suzi anamwambia wewe unakumbuka uliniambia? Anasema ndio nilikwambia, lakini sijakwambia kwamba ufike paka hapa. Anasema sawa, mimi nimeshafika na nimekutana na bosi wako na nimeongea naye. Kumbe bahati nzuri bosi wako mimi ni rafiki yangu muda mrefu. Justini alishtuka sana kwamba ilikuweje kwamba wewe rafiki yako muda mrefu. Mara bosi anatoka mule ndani na kumkuta Justini nje, na yule msichana anamwambia Justini, afadhali ulivyokuja bwana. Huyu ni mpenzi wangu. Huyu ni mpenzi wangu wa muda mrefu sana. Hivi leo hii ndo kanikumbuka kaja hapa.
Eti si kweli Suzi? Bosi wa Justini naye anamuuliza hivyo. Suzi akasema ndio, huyu mimi ni mpenzi wangu wa muda mrefu. Sasa ulijuana naye vipi? Justini anasema hapana, huyu nilimuona tu akanielezea anafanya kazi hapa. Kiukweli Justini aliingia unyonge na kuiona kazi kama chungu. Basi Justini, siku zilivyopita, Justini aliamua kuandika barua ili yeye aache kazi. Bosi aliuliza maswali mengi lakini alishindwa kujibu. Justini siku moja yuko nyumbani, bosi akampigia simu na kumtolea maneno ya kashfa. Anasema kumbe uliacha kazi kutokana kumbe usimamishi, wewe si mwanaume wala si chochote. Kama kweli ungekuwa mwanaume wewe usingeacha kazi, yule mwanamke kaja unaogopa siri yako ataitoa. Mimi basi aliniambia tangia siku ile ile, wewe tu nashangaa kwa nini ilikuwa hivyo. Kiukweli anakwambia Justini aliingia yani chuki fulani, na kweli siku hiyo Justini alienda sehemu alinunua panga moja kali sana pamoja na kisu ambacho yeye alikificha. Justini anakwambia alitoka pale maeneo yale ambapo alipokuwepo akaenda paka kule maeneo ya ofisini. Kipindi anafika maeneo ya ofisini, bahati mbaya ama nzuri, yule Suzi alikuwa ndo anatoka na yule bosi, huku akiwa na wamekumbatiana na huku wamebusiana. Jamani, usisikie mapenzi yanauma sana. Kwa wewe ambaye unanitizama, sehemu ya 7 inakuishia hapa, usikose sehemu ya 8.
Laiti kama ingejua ama laiti ningejua.